2025 Nyangiri, nitakwenda nikimtumaini Yesu, maana ndilo tumaini letu. Mungu awabariki sana. Nichukue nafasi hii kuwa shukuru wachungaji waliotangulia kwa huduma nyingi nzuri walizofanya. Mungu awabariki sana. Lakini pia mbarikiwe kwa jinsi ambavyo mmetoa fedha kwa ajili ya machapisho. Unajua haya mafundisho tunayotoa yanaweza yakasahaulika, lakini neno lililochapwa kwenye maandishi haliwezi likasahaulika. Kwa hiyo ni jambo zuri kila mmoja kuwa na kitabu kwa ajili ya kumbukumbu yake, lakini kwa ajili ya kuwapa watu wengine nao waweze kumjua Yesu. Fungua pamoja nami kitabu cha Yohana sura ya 5. Leo tutatafakari katika kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza hadi ule wa 14. Somo letu leo lina kichwa kinachosema tukimtumaini Yesu tutapata msaada. Tukimtumaini Yesu tutapata msaada. Jioni ya leo tutatafakari kupitia kisa hiki tuone ni namna gani matumaini yetu kwa Yesu yatatupatia msaada. Na wale waliomtumaini Yesu katika historia ya Biblia walivyopata msaada katika maisha yao. Msomaji, tupitishe hapo kwenye hiyo sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 5. Yohana 5 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi,
Baada ya hapo alikuwa na siku ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
Sikiliza vizuri.
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania
Na kule Yerusalemu kwenye mlango wa kondoo pana birika liitwalo Bethesda, nayo ina matao matano.
Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala,
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala hapo, vipofu, viwete, waliopooza, wakingoja maji yachemke kwenye ile bawa.
vipofu, viwete, waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati
Kwa maana kuna wakati malaika wa Mungu anashuka akaingia katika ile birika akayatibua maji,
ambapo malaika wa Mungu hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa
na yule aliyeingia wa kwanza, baada tu ya maji kutibuliwa, anapona ugonjwa wote aliokuwa nao.
akapona ugonjwa wote aliokuwa nao.
Jamani, Bwana asifiwe. Hebu tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana. Tunatamani kutafakari katika neno lako, na katika hilo neno tupatie mafundisho, tukujue wewe, tukutegemee wewe. Tuomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Kitabu cha Yohana ni moja ya vitabu vya Injili ambavyo vinaelezea mambo mbalimbali, lakini ikiwepo miujiza na matendo makubwa ambayo Yesu aliyafanya yeye mwenyewe akiwa hapa duniani. Kwa hiyo sura ya 5 ya Yohana inaanza kwa kueleza mambo kadha wa kadha, na moja ya kitu ambacho kinaelezwa ni namna ambavyo Yesu alimponya kwa kumsaidia mtu ambaye alikuwa amekaa muda mrefu kwenye birika. Unajua alifanya hivyo kabla tu ya yeye kufanya ule muujiza wa kumponya yule mtoto wa yule afisa yule akida, na ni hapo tu baada ya yeye kushughulika na swala la Msamaria mwema, anaendelea na mtiririko wa visa vyake, mifano ambayo inaleta namna ambayo Yesu alifanya uponyaji kwa watu mbalimbali. Kisa hiki kilitokea kando kando ya bwawa linaloitwa Bethesda, bwawa la Bethesda. Na jina hilo Bethesda si jina la Kiswahili, ni jina ambalo inasemekana kwamba jina hili lilitolewa na Yohana kutoka katika lugha ya Kiebrania kwenda Kigiriki na likabaki hivyo, yaani ina maana nyumba ya neema. Kwa hiyo ilijulikana kwamba ile bwawa ni nyumba ya neema kulingana na jinsi ambavyo ilikuwa inatumika na miujiza ambayo ilikuwa inafanyika kwenye lile bwawa.
Lile bwawa liko katika karibu na Yerusalemu, na ni bwawa ambalo lina matao matano, ni kama lina milango mitano. Leo tunasema lina mageti matano. Yaani kuna sehemu wanaingia mara maeneo matano. Kwa hiyo inaitwa matao matano. Na kwa kweli ni hakika, kwa sababu wako watu ambao wanafanya kazi kwenye kanisa letu. Tuna watu wanaofanya kazi ya kuchimba mambo ya zamani ili tuweze kujua vitu ambavyo viliandikwa kwenye Biblia, je, vilikuwepo kwa uhalisia wake au vipi? Yaani kama vile wanaosema kulikuwepo na safina ikatua katika mlima Ararati na kadhalika. Sasa wanafuatilia, je, kweli ilikuwepo? Wanaenda wanachimba, wanapata baadhi ya mabaki, wanahakikisha, wanaita watu wanaitwa maarchaeologist. Kwa hiyo wanafika mahali wanasema kweli safina ilikuwepo. Wanaweka kwenye vifaa, wanapima. Kwenye historia kuna kifaa kinaitwa carbon 14 kinasema hiki kitu ambacho umekiona, huu mwamba au kama ni hili jiwe au kama ni hii mbao, ilikuwepo labda miaka kadhaa iliyopita, miaka 100 labda iliyopita. Kwa hiyo wanahakikisha kwamba hicho kisa kweli kilitokea au hilo jambo lilitokea. Sasa mwaka 1940 wale wavumbuzi wa maarchaeologisti walivumbua kwamba kweli hili bwawa lilikuwepo kwa kuangalia viashiria vyake, na kuona kweli kumbe lilikuwepo bwawa lenye matao hayo matano, na kwa kweli Yesu alifanya muujiza katika sehemu ambayo ni halisi na kisa ambacho kilikuwepo kwa uhalisi wake. Kwa hiyo Yesu alipoenda hapo, yeye alipita kwenye mojawapo ya mlango, na Biblia inataja kwamba alipita kwenye mlango mmojawapo unaitwa mlango wa kondoo. Ina maana yaani ile milango ilikuwa na majina yake, na ili jina lilikuwa lina huo mlango aliopitia unaitwa mlango wa kondoo, na ukifuatilia vizuri kwa sasa ndio ile ambayo inaitwa mlango wa Mtakatifu Stefano. Kwa kuna namna ambavyo watu wanaweza wakaandika, wakaona kitu wakakichukulia pia wakaandika kama wakakichukulia wakaandika kwa majina yao mtakatifu fulani na kadhalika. Kwa hiyo sasa hivi ili inaitwa kama lango la Mtakatifu Stefano. Ukubwa wa ile bwawa halikuwa kubwa sana, maana ni kama hatua au ni sawa na futi 150 kwa 300, sio kubwa. Kwa hiyo ilikuwa ni bwawa tu ambalo ni lango, kwa hiyo ni lango tu ambalo liko hapo, na ilikuwa na miujiza ya namna hiyo. Wenyeji wanapata nyumba ya neema kwa sababu lilikuwa linatumika kwa miungu ambayo ilikuwa inasadikiwa kwamba kuna saa malaika wanashuka wanalitibua, na yule wa kwanza kuingia kwenye maji yaliyotibuliwa anapona. Na ilikuwa inaitwa sasa ni nyumba ya neema. Hili ndilo lango ambalo Yesu aliingia, lango la kondoo. Sasa hapo Yesu alipoingia ndipo mahali ambapo aliwaona wagonjwa wengi kwenye lile lango la kondoo. Na wanasema wataalamu wengine lile lango la kondoo lilikuwa ni lango ambalo lilikuwa ni chafu, halikuwa zuri, lilikuwa na harufu vile vile. Na bila shaka lilikuwa lina harufu kwa sababu ya wagonjwa waliokaa muda mrefu pale, wagonjwa ambao walikuwa hawana msaada, wagonjwa ambao walikaa pale wakiwa hata hawana huduma za usafi. Tunaweza kusema walikuwa wagonjwa ambao nguo zao zimechafuka, miili yao haijasafishwa muda mrefu, wananuka, yawezekana wanachawa, yawezekana wana mba, yawezekana nywele zao zimejisokota, yawezekana wana mpaka viroboto, kwa sababu wanakaa muda mrefu kusubiri maji yatibuliwe wapate msaada wa kuingia kwenye bwawa. Kwa hiyo pale kulikuwa kuna hali ya harufu. Jana tulizungumza kitu fulani, tukasema Yesu anapotaka kufanya jambo anafanya jambo katika namna ya tofauti na watu wanavyofikiria. Yaani watu wanavyofikiria yeye anaenda tofauti. Walikuwepo mahujaji ambao wanakuja kwenye lile bwawa, lakini wale mahujaji walikuwa wanapita kwenye milango mingine, wanapita wanaingia pale sawa, kuwasaidia wale watu ambao wako pale, kama ambavyo tunawasaidia watu ambao ni wahitaji. Lakini kuna wengine walikuwa wanaitumia kama sehemu ya kuogelea, kama matumizi ya bwawa ilivyokuwa. Lakini wengi walikuwa hawapiti mlango wa kondoo. Huu mlango haukuwa na hadhi nzuri ya kupitwa na hawa mahujaji, na kwa kweli isingetarajiwa kwamba Yesu naye labda apite kwenye huu mlango wa kondoo.
Lakini Yesu akapita hapo, na hapo Yesu aliwaona wagonjwa wengi, aliwaona wagonjwa wengi kama tunavyoonana hivi, wagonjwa wengi, lakini macho yake yakampata mgonjwa mmoja aliyekuwa amechoka zaidi, akampata mgonjwa mmoja ambaye alikuwa amekata tamaa zaidi, akampata mgonjwa mmoja, macho yake akamwona mgonjwa ambaye alikuwa amechoka zaidi. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa amekaa pale, leo tunasema alikuwa amesota pale kwa muda wa miaka 38. 38 ni umri wa mtu mzima. Yaani kama ni mtoto amezaliwa wakati anaenda kwenye ile bwawa mpaka anakuwa, mpaka anaoa, anapata na watoto, miaka 38 yuko pale anasubiri muujiza. Maji yanapotibuliwa hana msaada, maana hawezi kuingia kwenye yale maji. Yeye mwenyewe bila shaka alikuwa anajiburuza, na inawezekana hata ngozi yake ilikuwa imeshaanza kuchubuka. Amejaribu kila namna ya kuponywa, haikuwezekana kwa muda wa miaka 38. Yesu macho yake yakamgusa, macho yake yakaenda kumuona yule mgonjwa ambaye alikosa msaada, ambaye amechoka, ambaye hajaoga muda mrefu, ambaye anatoa harufu ya mikojo, ambaye anachawa, ambaye bila shaka mba wapo na kila aina ya ghasia, ananuka. Lakini Yesu macho yake yakaelekea kwake. Nataka nikwambia kwamba Yesu anapohitaji, anapotuangalia, nataka kuamini hivi, Yesu anapotuangalia hata hapa anaweza akaona watu, akaona mtu mwenye uhitaji zaidi ya wengine. Ndio, inawezekana wengine tunakuja kwenye ibada, inawezekana wengine tunakuja kwenye makambi, lakini yuko mtu anayekuja kwenye makambi akiwa na uhitaji mkubwa, ambaye Yesu akitizama anaona yule mama anahitaji uponyaji, anahitaji msaada, anaona yule baba anahitaji msaada, na macho yake yanaelekea kwake. Ninatamani macho ya Yesu yaelekee kwa mtu fulani leo, macho ya Yesu yaelekee kwako leo, macho ya Yesu yaelekee kwa mhitaji fulani, ili aweze kumsaidia, maana anahitaji matumaini kwake, anahitaji matumaini. Yesu akamtizama, Yesu akamuuliza swali. Ukisoma ile fungu hilo, akamuuliza swali, maana baada ya kufika mtu yuko pale na Yesu anajua kila kitu. Akamuona huyu mama, akamhurumia, akanyenyekea mbele zake, akamuuliza swali, je, wataka kupona? Akamuuliza yule mtu, je, wataka kupona? Mimi nikajiuliza swali hivi, kwa nini Yesu anauliza kitu ambacho ni dhahiri? Yaani Waingereza wanasema ni kitu obvious. Yaani ni kama unamkuta mtu ana njaa, alafu unamuuliza, je, nikupe chakula au utakula chakula? Yaani ni kitu ambacho unadhani ya kwamba ungempa tu chakula sasa. Lakini Yesu ambaye anajua kuisoma mioyo, Yesu anayejua mazingira ya eneo, tulizungumza jana, Yesu anayejua kufundisha, Yesu anaenda kinyume na wanadamu, alikuwa ana maana ya kuleta fundisho la maana kwa kuuliza lile swali. Kwa hiyo lile swali lilikuwa na maana sana. Lile swali lilikuwa linaenda kinyume na sheria ya Wayahudi, ya viongozi wa dini, kwa sababu viongozi wa dini walikuwa wana sheria ya kuto kufanya kazi, naam, kuto kuponya siku ya Sabato. Na ile siku ilikuwa ni siku ya Sabato, na Yesu ni Bwana wa Sabato. Alitaka afike wajifunze kwamba yeye ndiye Bwana wa Sabato. Alitaka wajifunze kwamba siku ya Sabato ni heri kuponya siku ya Sabato. Kwa hiyo akawa anaenda kinyume na sheria ile ya dini ya Wayahudi, na anamuuliza yule mama, kwa kuwa iko sheria ya kwamba ukifanya shughuli hii siku ya Sabato unaweza kuuawa. Ni sawa na naambia uko tayari kubeba matokeo ya hiki kitakachotokea? Na labda angeweza kutarajia aseme, leo ni siku ya Sabato, subiri kesho Jumapili, au subiri jua lilizame. Je, wataka kupona? Alikuwa nayo kujua kwamba je, anayo imani kwa Yesu, na imani ambayo iko juu ya sheria ambayo Wayahudi walikuwa wanaitunza. Wayahudi walikuwa na sheria zao ambazo hazikukubaliana na jambo hilo la uponyaji siku ya Sabato.
Kwa hiyo kwa namna hiyo kingekuwa ni kisingizio cha kuvunja Sabato. Unajua Yesu alitegwa mitego mingi. Yesu alionekana kama mtu ambaye hajui kuitunza sheria na maandiko. Na Wayahudi walikuwa hawamfahamu kwamba Yesu ni nani katika maisha yao. Kumbe unaweza ukaishi muda mrefu katika imani ulionayo, unaweza ukasoma Biblia muda mrefu na usijue kwamba ni nani ambaye unamtumikia, na usijue kwamba ni nani ambaye ni Bwana wako, na usijue kwamba ni nani wa kumtegemea. Na ndio maana katika makambi haya tunakumbushwa na mwandishi wa hili shairi Daudi anasema, enyi watu mtumainini Bwana, funueni mioyo yenu kwake, maana yeye ndiye tumaini, ndiye kimbilio lenu, ndiyo ngome yenu. Yaani anasema umjue unayemtumaini ni nani. Kwa hiyo swali likaulizwa, je, wataka kupona? Je, wataka kupona? Yesu kwa kawaida anafanya kinyume na watu walivyozoea. Yaani kile ambacho nimezoea, kile ambacho wewe umezoea, Yesu anafanya kinyume na hivyo kwa ajili ya utukufu wake, kwa ajili ya kujenga matumaini ya watu wamjue yeye ni nani. Yesu alimponya bila kumuingiza kwenye birika. Yaani Yesu angesema okay, umekaa muda mrefu, shida ni nini? Shida hakuna mtu wa kuingiza kwenye birika. Okay, sasa mimi niko hapa, kama malaika yule akitibua, mimi nitakusaidia nikuingize kwenye birika upone. Sicho Yesu alichofanya, kwa sababu ile birika lilikuwa ni la miungu, hata ile imani ilikuwa ni ya miungu, hata namna waliokuwa wanaamini walikuwa wanaamini kwa miungu ambayo sio miungu ya kweli. Na hiyo Yesu alihitaji watu waelewe ibada ya kweli, uponyaji wa kweli unaletwa na nani? Yaani ziko ibada kweli, iko misaada kweli, yako matumaini kweli, lakini tumaini la kweli linatoka kwa Mungu mwenyewe. Na Yesu alitaka kudhihirisha hili jambo, na ndiyo maana Yesu akamponya bila kumuingiza kwenye ile birika. Yaani uponyaji wa Yesu unatoa fundisho la imani ya kweli kwa maisha ya yule mgonjwa, na inaleta tumaini la kweli kwa maisha yangu na wewe. Na hilo ndilo tumaini ambalo tunahitaji kulijenga katika maisha yetu. Fedha zinasaidia, ni kweli. Elimu inasaidia, ni kweli kabisa. Mali za dunia hii zinasaidia, ni kweli, lakini sio za kutumaini. Kitu cha kutumainia pekee ni Yesu Kristo. Kwa hiyo akataka kuonyesha kwamba kumtumainia mwanadamu, kutumainia miungu mingine hakuwezi kuleta uponyaji wa kweli. Kwa hiyo Yesu akamwambia, je, wataka kupona? Unajua ni kama tulivyojifunza kwenye vitabu vyetu, kwenye lessons zetu hata wiki hii kwamba hata Musa alipokuwa anapata changamoto na Farao juu ya kuwaruhusu wana wa Israeli watoke katika kipindi kile cha mapigo, Yesu akaingia katikati akamwambia, rusha, una nini mkononi? Akasema nina fimbo. Irushe chini, ikawa nyoka. Na baadaye wale nao wakarusha na wenyewe fimbo zao zikawa nyoka. Kwa hiyo shetani yuko na ana uwezo pia wa kufanya vitu vinavyofanana fanana na vya Mungu, na hicho ndicho kinachochanganya wanadamu wa leo, kwa sababu kama ingeishia pale wangesema nao wameweza, wametengeneza na wenyewe nyoka, wamerusha chini nayo imekuwa nyoka. Lakini mwisho wa siku kilichoonekana kwamba yuko Mungu wa kweli ni yule nyoka aliyerushwa, ile fimbo ambayo imegeuka nyoka ile ya Musa kumeza vile vinyoka vingine, na ile ikaonyesha ya kwamba kumbe miungu yao yote haina nguvu dhidi ya Mungu wa mbinguni. Hiki ndicho kinachodhihirishwa hapa. Watu wanapona kwenye ile bwawa ndio, lakini mponyaji wa kweli na wa pekee na wa kuaminiwa na wa kutumainiwa ni Yesu peke yake.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hilo ndio alikuwa anataka kulifundisha kwa yule mama na kwa watu wengine. Uponyaji wa Yesu ni zaidi ya maji. Uponyaji wa Yesu ni zaidi ya nguvu za asili. Ninazungumza na mtu ambaye afika mahali akiugua au akiuguza mtoto au ndugu yake, anafika mahali anakata tamaa, anaenda kwenye nguvu za asili.
Anaenda kwa waganga wa kienyeji. Kuna hayo mambo tunayo mengi sana katika jamii ya leo, kwamba mtu anasema ugonjwa amepimwa hauonekani, kwa hiyo sasa anaenda kwa waganga wa kienyeji, anaenda huko. Walikuwepo tangu zamani waganga, wachawi, wasihiri na kadhalika, lakini ameonyesha njia kwamba ukimtumaini Yesu, lile lisilowezekana kwa mwanadamu linawezekana kwake. Na hilo ndilo tumaini ambalo tunalo na tunaijenga katika maisha yetu. Tukimtumaini Bwana atakomesha kila aina ya changamoto ambayo tunayo katika maisha yetu. Tumtegemee Bwana, tumtegemee Bwana, tumtegemee Bwana. Zipo changamoto za mtu ambaye anapona kwenye lile bwawa, na ndio maana Yesu akauliza swali, kweli unataka kupona? Ni sawa na kwamba kweli unataka kuwa Mkristo? Maana yake Ukristo una gharama. Ukristo una gharama, sio kwamba eti kuwa hapa Ukristo una gharama. Na hivyo Ukristo kwa sababu una gharama, na yeye anataka kujua kwamba je, gharama ataibeba ile gharama? Kwa nini? Kwa sababu mtu mwenye afya nzuri, yani pale akiwa amepona, alikuwa anahitajika kujitegemea, kutafuta riziki zake yeye za kila siku yeye mwenyewe. Kwa hiyo je, uko tayari ukipona kuendelea kujitafutia maisha yako wewe mwenyewe? Uko tayari? Ngoja nikupe mfano. Ombaomba wale wa muda mrefu, wakati fulani wanazoea kuombaomba mpaka inakuwa ni sehemu ya maisha yao, na ikitokea kwamba kweli anaweza akaponywa, wengi wanaweza wasiwe tayari. Unajua kulikuwa na maombaomba wanapata hela kuliko watu wengine. Unakumbuka wale ombaomba ambao walikuwa hawaoni kwenye miji ya Dar es Salaam, Arusha na nini. Kuna wale wakina Matonya, nakumbuka wale kipindi kile kilitokea sana, jamani warudi nyumbani, wanabaki. Leo wakiambiwa warudi, wanarudi tena mjini. Kwa nini? Kwa sababu wamezoea na ile wanapoomba wanapata fedha na wanapata maisha, na imekuwa ni sehemu ya maisha yao. Kwa hiyo Yesu akamuuliza, na wewe unataka kupona? Maana walikuwa wanakuja mahujaji, yani hao watu wanaokuja kutembea, wanakuja na vyakula, wanakuja na fedha, wanawapa, wanakidhi maisha yao. Ni kweli walikuwa wanaumwa, lakini walikuwa wanapata vitu fulani katika ule ugonjwa wao. Sasa akamuuliza, je, unataka kupona ili uachane na haya mambo, yani ukose fursa hizi ambazo ungezipata? Yule mgonjwa bahati nzuri akasema, ninataka kupona. Wapendwa, ninatamani kila mmoja afike mahali pamoja na fursa, niite nini, pamoja na vitu unavyodhani kwamba vinakusaidia, pamoja na vitu ambavyo unadhani kwamba unavitumainia, hivyo tunaosema elimu, madaraka, fedha, mali na kadhalika, pamoja na hivyo vitu unaosema unavitumainia, lakini ifike mahali sasa useme ninahitaji kumtumainia Mungu wakati wote. Maana ukweli unabaki, wako watu ambao tunatumainia mali na vitu na wanadamu na miungu mingine kuliko yule Mungu wa kweli na wa pekee. Na ni wito ya kwamba tumtegemee Mungu wa pekee. Swali litakuwa, je, wataka kupona? Na ile swali lilipojibiwa kwamba nataka kupona, Yesu akamwambia, jitwike godoro lako uende. Nataka kuamini kwamba labda hakuwa na godoro kama godoro haya, lakini ilikuwa tu sasa ni kama mkeka au kile alichokuwa amelalia ndio godoro, tuite godoro, jitwike godoro lako uende. Na ile nayo ilikuwa na maana kubwa sana Yesu anayozungumza naye. Unajua, katika maisha haya unapohitaji kupata jambo fulani zuri, ni lazima uachane na jambo lililolizoea. Kwa mfano, ikiwa wewe unahitaji kuwahi shule, kufaulu shuleni, chukua mfano kufaulu, utahitajika kuwahi asubuhi shuleni. Hata hapa wakati fulani naonaga wanafunzi wakienda shule asubuhi asubuhi sana kwenye maombi, kama mtakuwa mnaangalia, kuna kundi la wanafunzi wanaowahi, kuna kundi ambalo linakuja katikati, kuna kundi la wachelewaji ambao tunaweza kukutana nao kule senta kabisa. Na ukijaribu kuangalia yule ambaye ana malengo ya kwenda kufanya vizuri, ni lazima aachane na usingizi wa asubuhi. Ule usingizi lazima uache ili lengo lako litimie. Yaani maana yake ni kwamba utaacha Karaha ka asubuhi ambako ulikuwa unadhani ya kwamba ni kazuri, ili uweze kupata malengo yako ambayo yako mbele. Uache hilo godoro, yani uache karaha fulani uko nako kwa ajili ya kupata raha kubwa zaidi, yani kwa ajili ya kupata kitu kikubwa zaidi na zaidi. Mimi wakati ninasoma nilitoka katika nyumba ambayo, yani familia yetu ilikuwa katika mazingira tu ya kawaida kama wengi tulio, na ile barabara kama hiyo ilikuwa imetengenezwa alafu ikawekwa mamoramu hivi, na mimi sikuwa na viatu wala kanda mbili kipindi nasoma, na mimi nikachaguliwa kuwa mgonga kengele, yani timekeeper. Kwa hiyo natakiwa niwahi asubuhi saa 1 nigonge kengele, na nilikuwa naishi mbali. Kwa kuwa nilikuwa na nia ya kusoma na nilikuwa na nia ya mafanikio, nilikuwa ninaamka mapema, ninakimbia peku peku, nakwepa yale mawe mamora, nakwepa kila siku, naenda kugonga kengele hivyo hivyo. Na kulikuwa na watu wanasema, wewe kwa nini unafanya haya? Kwa nini wewe unakaa mbali? Acha kuwa timekeeper. Kulikuwa na vitu vya namna hiyo, lakini maana yake ni kwamba ili uweze kufanikiwa ni lazima ukose baadhi ya vitu. Nilikuwa ninakosa usingizi wa asubuhi, nilikuwa nakosa ile hata chai, yaani ile uji wa asubuhi wakati mwingine nilikuwa nauacha ili niweze kuwahi. Kwa hiyo akamwambia, je, wataka kupona uepukane na marupurupu ambayo yapo katika hili bwawa? Unajua hata wale ambao wana nyumba ndogo au wana michepuko, wale wenye nyumba ndogo, yani huwa kuna namna fulani wanajisikia burudani kuliko familia zao, na hiyo ni hila tu ya shetani. Na unakuta ya kwamba wanadhani ya kwamba pale wanapata amani na furaha, na wanapoambiwa je, unataka kupona, kumfuata Kristo, ni lazima aachane na hicho anachodhani ya kwamba anakifaidi cha muda, ili aweze kupata kile ambacho atafaidi kwa muda mrefu. Anasema wao, nikiwa kule napikiwa vizuri, ninabembelezwa vizuri. Kwa hiyo analemazwa na kahali fulani alivyokuwa nako. Unaweza usielewe, labda uchukue mtu mwenye hasira. Mtu mwenye hasira anaweza hasira ile ambayo, yani kuna mtu mwenye hasira ina maana kwamba anafurahi, yani mtu anayefurahi akiumiza wengine. Waingereza wanaita masadisti. Yani sadisti ni mtu ambaye akimuumiza mtu yeye ndio anafurahi, akiona mtu analia yeye ndio anafurahi. Kwa hiyo anaweza akawa anafurahishwa na kijitabia ambacho kinaumiza watu au kinaumiza wengi. Na hivyo unapomuuliza, je, unahitaji kuleta amani kwa watu, ni lazima aamue kuachana na huu usadisti, aachane na hii furaha ambayo anaipata kwa kitendo cha kuumiza watu wengine. Kwa hiyo swali hilo halikuwa rahisi kama ambavyo hata sisi tunaweza kulifikiria leo, haliko rahisi. Maana akisema anataka kuponywa, maana yake aachane na fursa zile za kupata fedha kwa wahujaji, aingie kwenye majukumu ya kujitegemea yeye mwenyewe. Yesu akamuuliza, uko tayari kupona? Unajua, katika kumtumainia Mungu tunaweza tukaulizwa swali la namna hiyo hiyo. Tunaweza tukadhani ni rahisi hata tunaposema kwamba nitakwenda nikimtumaini Mungu. Hilo swali kama leo Yesu ananiuliza, je, unahitaji kunitumikia? Si swali rahisi, maana ni swali linalohitaji kuacha mambo mengi. Ni swali ambalo linahitaji kuacha dhambi. Ni swali linalohitaji kuacha tamaduni zetu mbaya. Ni swali linalohitaji kuacha desturi zetu mbaya. Ni swali ambalo linahitaji kusimama imara. Si swala tu la kusema nitakwenda nikimtumainia Mungu wakati wote. Ni swala kweli la kufikiria, je, niko tayari kuacha hizi anasa za dunia hii, maisha ya dunia hii, dhambi ambazo wakati fulani zinaonekana kama zinaleta utamu katika maisha yako, uko tayari kuziacha? Kwa nini leo mtu anabatizwa alafu anarudi nyuma? Ni kwa sababu kuna vitu fulani anaviona kwamba bado ni vizuri pale duniani, anarudi nyuma, anaenda kwenye kaulevi, anarudi kwenye kauzinzi, anarudi kwenye kusengenya, na amebatizwa, ameacha, anarudia godoro lake mahali alipokuwa amelala. Yesu akamwamsha akamwambia, simama, Jitwike godoro lako uende. Hilo lilikuwa tendo la mara moja ambayo ilisema simama, jitwike godoro lako na uende. Tendo la mara moja. Hakuna kuacha godoro, hakuna kuacha mkeka, hakuna maana. Unajua Yesu, namshukuru sana Yesu wenu. Yani anatusaidia katika mambo mengi. Akamwambia jitwike godoro lako uende. Wakati fulani ningeuliza kwamba kwa nini alibebe? Naye ni mgonjwa, ametoka tu wodini, alibebe la kazi gani? Asiache, asema usiache godoro lako, libebe. Kwa nini alibebe? Ndugu zangu, maana yake ni kwamba Yesu akikuponya ukiacha dhambi, akikusaidia kuacha dhambi, maana yake uachane nayo kabisa, uondoke katika hayo mazingira. Labda nitoe mfano, ukitaka kupona maradhi yako ya kiroho, maana yake ni kwamba ondoka na kuondoa vishawishi vyote. Yaani kama ni mlevi, ondoka baa. Yaani useme kwamba mimi nimebatizwa lakini bado natembelea baa. Ikiwa unahitaji ifike mahali yaani uachane na maradhi ya kiroho, basi toka kwenye madanguro, usiyatembelee hayo madanguro. Hilo ni godoro, ondoka na godoro hilo, liondoe, maana likibaki pale linaweza likampa ushawishi yule mgonjwa arudi. Akifika mahali akikwama chakula, kwa mfano, anaweza kusema ya nini, ngoja nirudi kwenye kagodoro kangu, maana pale watapita watanipatia kitu fulani. Ondoka na hilo godoro. Akamwambia ondoka nalo godoro lako. Yaani kama wewe ni msichana umeongoka, umebatizwa, acha kuvaa nguo fupi zitakushawishi kurudi kwenye uzinzi. Yaani toka kwenye madanguro, usikae kwenye mabaraza ya wenye mizaha. Hilo ni godoro, ondoka, liondoe hapo.
Amina.
Hapo utakuwa umesalimika. Na hayo ndiyo matumaini. Anasema mimi mkinitumaini mimi na kufungua mioyo yenu kwangu. Yaani tukimweleza shida zetu, yeye atakuwa kimbilio letu. Kimbilio letu maana yake ni kwamba tayari tutakuwa tumeondoa hiyo mikeka, hayo magodoro, hizo dhambi, hayo mazoea mabaya tumeyaondoa, tutakuwa salama. Unajua leo kuna watu ambao ni Wakristo lakini bado wanafanya vitu vya ajabu mtaani. Wako vijana wengi ambao wako hapa ni Wakristo, na wakija kanisani wanaimba, lakini bado ni wazinzi. Bado usiku wanatembea mitaani, wanaimba kwaya, lakini bado wanafanya uzinzi na uasherati. Na ndicho ambacho Yesu anasema, ukitaka kunifuata, kunitumaini, ondoka na godoro lako, achana na hiyo tabia. Kuna watu ambao ni Wakristo kweli, wako kwenye makambi sawa, wanafanya kila kitu ndio, lakini bado ni washirikina, bado wako huko. Kuna watu ambao ni Wakristo kweli ndio, lakini bado